Mchezo umeshaisha, mnyama ametoka na ushindi wa goli 2-0. Kwanza tuanzie hapa, mchezo ulikuwa wa aina gani?
Mchezo ulikuwa mzuri, mchezo ulikuwa mzuri sana. Sina shaka mashabiki baada ya kila kitu kufanyika, burudani za mziki na mambo mengine ya mchezo ndio ambao ulikuwa unasubiriwa kwa hamu kubwa kujua kwamba usajili umo, yaliyomo yamo, wazungu wamo au wazungu hakuna. Lakini tumeweza kuona wachezaji technically wanaonekana kuwa wazuri, lakini pia hata unaona kabisa kocha ana machaguo mengi hivi sasa tofauti na msimu uliopita. Wengi walikuwa wakilalamika msimu uliopita kwamba Robertinho hafanyi mabadiliko, lakini ilikuwa ukimuuliza anakuambia kwamba ni nani ambaye ana uwezo wa kutoka bench kuingia na kwenda kubadilisha matokeo. Lakini hivi sasa wana uwanda mkubwa sana, wachezaji wengi kwenye nafasi moja wanacheza, yani kwenye nafasi moja kuna wachezaji zaidi ya wawili watatu na wakuta. Kwa hiyo kocha inamfanya awe na machaguo mengi sana ya kuchagua kutokana na mchezo husika. Lakini tumeweza kuona kipindi cha kwanza kikianza down sana kwa Power Dynamos ambao walianza kwa tempo ya chini, lakini kadiri muda ulivyokuwa unasogea walikuwa wanakuoneshea kwamba wao si timu ya kawaida, na hasa kipindi cha pili ambapo tuliweza kuona Simba wali struggle hasa kuona kwa namna gani wana kwenda kuzuia mashambulizi yao, ingawa waliweza kupata bao la pili, bao ambalo lilikwenda kuua mchezo, bao ambalo liliwapa Simba uhakika wa kushinda huu mchezo kwa mabao 2-0. Na hiyo nafikiri imempa kitu kikubwa sana wa Robertinho kuona kwa namna gani anaweza kwenda kukiseti kikosi chake katika uwanja wa mazoezi baada ya Power Dynamos kurejea kwa kasi ya utofauti kipindi cha pili. Atafanya nini pindi timu yake ikiwa haina mpira? Tumeweza kuona wachezaji wakijaribu kuswitch kwenye maeneo yao, na nilichokiona cha utofauti ni kwamba wachezaji wa Simba walikuwa wanarejea kwa haraka sana pindi mpira ukipotea. Nafikiri hicho ndicho kitu ambacho kimebadilika sana, na tutegemee pengine kitu cha utofauti kwa msimu 2023-24, ushindani ukawa mkubwa zaidi kutoka kwa wapinzani wengine pia.
Ayubu, magoli mawili kutoka kwa wachezaji wawili wapya, nikimzungumzia Ngoma na Onana. Hii ina tafsiri gani kwenye kikosi cha Simba?
Kufunga pengine ni kitu ambacho kwa kila mchezaji anapenda kukifanya, lakini kikubwa zaidi umetimiza kile kitu ambacho kocha amekihitaji kutoka kwako. Nafikiri wachezaji wote wawili kwa kiasi kikubwa wamekwenda kuonesha kitu kikubwa sana kwenye kikosi cha Simba, kianzia na Onana kwenye eneo la kushambulia, tumeweza kuona akibadilika kutoka kwenye eneo la pembeni akiingia ndani akafunga bao kwa shuti kali, lakini pia tumeweza kuona kwa namna gani anajaribu kutengeneza nafasi kwa wengine akikaa kwenye pockets zile za uwanjani akipokea mipira na kwa namna gani anaituma kwenda kwenye eneo husika. Lakini pia Fabrice Ngoma tumeweza kuona utofauti akicheza Sadio Kanute na Mzamiru Yasin, wachezaji wawili ambao wamekuwa wakipishana mara kwa mara kwenye eneo la kiungo la Simba, lakini tangu Ngoma ameingia ameenda kucheza kwenye base ya midfield akicheza kama namba 6 kabisa. Kwa hiyo Sadio Kanute akapata wasaa wa yeye kutumika sasa kama box to box kwenda kushambulia na kuzuia, kushambulia na kuzuia. Pengine ndicho kitu cha utofauti ambacho kimeonekana kutoka kwa hawa wachezaji wawili. Akiwa kwenye eneo zuri anafunga free header, ni mchezaji mzuri pia kwenye mipira ya juu na amelionyesha hilo.
Ayubu, ulitazama Simba ya msimu uliopita ambayo ilikuwa haina matumaini mengi kwa wachezaji wa Simba, kwa mashabiki wa Simba, na umeitazama Simba hii ya leo ambayo ina matumaini makubwa sana kwa mashabiki wa Simba. Nini ambacho kimeongezeka kwenye kikosi cha Simba kwa namna ambavyo umeitazama leo?
Nafikiri imeongezeka motivation kwa wachezaji. Unaona kabisa wanapambana wachezaji wa timu zote mbili, wa Simba, kwa sababu ushindani ambao upo sidhani kama utamfanya kila mchezaji kuwa kwenye flat level. Kwenye nafasi ambazo wanacheza hivi sasa, kila eneo kuna wachezaji zaidi ya wawili. Ushindani kwenye uwanja wa mazoezi utakuwa mkubwa kumshawishi kocha wao Robertinho nani ampe nafasi kwenye game. Kwa hiyo ushindani ndio ambao nauona kwangu binafsi tofauti na msimu uliopita ilikuwa ukilala ukiamka unaona kabisa kwamba Jean Baleke ataanza kwenye eneo la kushambulia, Shomari Kapombe ataanza kwenye beki wa kulia, ukienda kwenye kiungo ilikuwa ni Kanute na Mzamiru Yasin, yani ni wachezaji ambao kama wameweka gundi zao. Lakini eneo la kiungo mshambuliaji Aubin Kramo kaingia dakika 11 za mwisho, Ameingia pia, ameanza Onana, ameingia Luis Miquissone, kuna Chama, kuna Saido Ntibazonkiza. Kwa wana wachezaji watano ambao wana uwezo wa kucheza kama viungo wa kushambulia. Eneo la kushambulia kuna Jean Baleke, kaanza Kibu Denis kama namba 9, benchi kulikuwa na Shabani Chilunda, Moses Phiri. Unaona kabisa kuna wachezaji wanne na John Raphael Bocco nimemsahau, mchezaji wa tano. Kwa hiyo unaona kabisa wana room ya kuwa na wachezaji wengi sana kwenye eneo moja. Ni mtihani mkubwa sana kwa benchi la ufundi, lakini pia mtihani mkubwa zaidi kwa wachezaji kwenda kupambana kuhakikisha wanafanya vizuri kwenye training pitch. Kocha achague mchezaji ambaye atakuwa better from training pitch.
Ayubu Hinjo, namna ambavyo mashabiki wa Simba walifurika leo uwanjani, tuseme wachezaji wana deni kubwa kuwalipa mashabiki hao ambao leo walikuwepo uwanjani.
Yeah, kama wameona mashabiki wamejitoa katika siku yao, siku ya Simba Day, pengine wachezaji wana deni kubwa sana kuhakikisha kwamba hiki ambacho kimetokea leo wanakwenda kukilipa kwa mwisho wa msimu kuvaa medali za ushindi.
Safari mchezo ambao wamecheza hivi leo, kuna uwezekano wakakutana iwapo watashinda Power Dynamos. Inaweza kuonyesha ishara kwamba safari ya Simba hatua ya makundi klabu bingwa ikawa rahisi kwa kuwazingatia hawa Power Dynamos waliocheza hivi leo.
Inaweza kuwa njia nzuri kwa makocha timu zote mbili. Kwa Power Dynamos ambao kikosi cha kwanza ambacho kilianza kipindi cha kwanza kulikuwa na wachezaji wawili tu wapya, kama ambavyo Simba pia alianza Onana na Shemalon. Kwa hiyo unaona kabisa makocha hawakutaka kubadilisha timu zao kwa kiasi kikubwa sana, kuona kwa namna gani wanakwenda kuanza msimu wakiwa kwenye stability nzuri. Lakini ushindani ambao Simba wameuonesha huenda ukampa Chipepo nafasi nzuri ya kwenda kuangalia sasa endapo ikitokea wakakutana na Simba tena baada ya kuwatoa African Stars, wajue wapi pa kuanzia, wapi ambapo watakwenda kurekebisha kutokana na mchezo huu wa Simba Day. Lakini pia hata kwa Simba uliweza kuona mabadiliko ambayo aliyafanya Chipepo kwenda kukata mawasiliano kwa nyakati fulani kwenye kikosi cha Simba. Huenda kwa Robertinho akatumia hicho kitu kwenda kurekebisha makosa ambayo yametokea. Kwa hiyo kwa timu zote mbili ni kama win-win situation kwa makocha wa timu zote mbili na wasaidizi wao kuona kwa namna gani endapo ikitokea Simba akakutana tena na Power Dynamos, wapi wajue pa kuanzia, na Power nao wajue wapi pa kuanzia, ikiwa kama timu bora kwa Zambia kwa msimu uliomalizika chukua ubingwa baada ya kupita miaka 12, ndio ambao wanakwenda wanachukua ubingwa tena wakiwa katika kiwango bora kabisa.
Hili ndio zoezi la mwisho kwa mwalimu Robertinho na kikosi chake kuelekea kuitafuta mataji ya msimu 23-24. Wanaanzia Tanga.
Yeah.
Umewashuhudia Simba hivi leo, umewashuhudia Singida Big Stars wapinzani wao katika siku yao ya Singida Big Day. Tuambie ushindani ambavyo utakuwa kwenye mechi za kimashindano hususan pale kwenye Ngao ya Jamii Tanga.
Unaweza kusema kwenye fikra ni mchezo mgumu, mchezo mkubwa sana ambao unachezwa, mchezo ambao utakuwa na ushindani mkubwa sana.